Gilly Bonny Online TV.
Hakika mwanamichezo, utamu katika soka upo, vilio katika soka vipo mwanamichezo, kanuni na sheria za soka zipo, imani, upendo na mshikamano vyo kwako mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Karibu sana nikupitishe kunako viunga mbalimbali vya kimichezo ndani ya ardhi ya Tanzania. La jina ni Mkalo Ahafu Space Winga, ukiniita Ball Boys utakuwa huja kosea, lakini ukienda mbali zaidi mwanamichezo, ukiniita Boli Dancer, yule ambaye anadunda dunda nikiwa dimbani. Taarifa kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Na uhakika taarifa nyingine mwanamichezo, tugeukie kwa matajiri wa jiji wa Kamikate, si wengine Azam FC wanatamtamu wanalambalamba huko Chamazi, na kunako kesho majira saa 1 kamili za usiku wataikaribisha Polisi Tanzania katika dimba lake la nyumbani. Lakini ikumbukwe tu ya kwamba Azam FC mchezo wake wa mwisho dhidi ya Coastal Union wagosi kutoka kule mkoani Tanga, barabara ya 11, katika dimba la nyumbani walipata sare. Huku nako upande wa Polisi Tanzania, kikosi ambacho kipo chini ya mwalimu Malale 50 kikiwa na wachezaji ambao wana uzoefu kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, nao waliambulia kipigo cha mabao matatu katika uwanja huo huo wa Azam FC dhidi ya KMC Kino Boys. Anakuambia wenyewe pira spana, pira makato, pira kode. Lakini kwa upande wa makocha wasaidizi wa timu zote mbili waliweza kuzungumzia mchezo wa kesho kwamba utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Azam FC aliweza kuzungumza George, lakini kwa John, lakini kwa upande wa kocha wa Polisi Tanzania George Mketo naye aliweza kuzungumza kuhusiana na mchezo wa kesho. Tumalize na taarifa ya mwisho kabisa. Kikosi cha mabingwa mara nyingi wa ligi ya kandanda Tanzania bara, hapa nawazungumzia Yanga, mabingwa mara 27 wa ligi ya kandanda Tanzania bara, lakini vile vile ambao kwa sasa hivi wanaongoza katika msimamo wa ligi wakiwaacha wapinzani wao vikali kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kwa takriban alama 8. Kikosi hicho kimetua salama huko mjini Mwanza tayari kuisubiri Geita Gold ama kukaribishwa na Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba huko mjini Mwanza. Je, Yanga atafanikiwa kuondoka na pointi 3 akiwa ugenini dhidi ya Geita Gold? Lakini mchezo wa mwisho ikumbukwe ya kwamba Yanga waliibuka na ushindi mwembamba kabisa kunako dimba la Benjamin Mkapa, bao la Jesus Moloko likawapa pointi 3. Je, kesho mambo yatakuwaje? Langu jina ni Mwikalo Ahafu Space Winga ambaye nimekuletea habari hizi za kimichezo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kama nilivyokujuza kwamba soka lina utamu wake, soka vile vile pia kuna vilio katika soka. Usiache kushare, vile vile kutuma ujumbe wako, kulike Gilly Bonny Online Media TV.
Gilly Bonny Online TV.